No election. Maazimio hatua tutakazochukua ni kama ifuatavyo. Moja, tutaandika barua ya kuomba kushinikiza taasisi za kimataifa, kuomba taasisi za kimataifa kuishinikiza serikali ya Tanzania na mifumo yake tupate electoral observers kutoka nje ya nchi waje waangalie hiyo mifumo ikaguliwe na iwe wazi kwa Watanzania, kwa sababu hizi kura ni kura za Watanzania. Huwezi kuwa wewe ndo unatuhumiwa alafu wewe huyo huyo ndo unatoka kujisafisha. Yaani Kailima ametuhumiwa kwa kufanya uovu kwenye mifumo, kuchukua mifumo yetu kuiunganisha na mifumo ya CCM, alafu yeye huyo huyo anatoka kuja eti kujaribu kujisafisha, kusema kwamba mifumo iko sahihi. Tutaamini mifumo iko sahihi kama sisi na observers wengine na wadau wote wa kiuchaguzi wataruhusiwa kuingia kwenye hiyo mifumo na kuikagua na kuona kwamba hiyo mifumo inafanyaje kazi, kwa sababu hiyo mifumo sio uhai ambao Mungu tu ndiye anajua uhai wa mtu unaishia wapi. Hiyo ni mifumo ya kibinadamu na inatuhusu, inahusu maisha yetu. Lazima tuhakikishiwe kwamba tunaingia na kuikagua. Kwa hiyo tutaandika barua kwa US, tutaandika Umoja wa Mataifa, tutaandika EU, tutaandika USA, Marekani, kuwaambia mifumo yetu imeingiliwa na imeunganishwa na mifumo ya CCM inaiba uchaguzi. Kwa hiyo kama hawaruhusu mifumo hiyo kukaguliwa, hizo nchi zisiwe tayari hata kutoa misaada kwa nchi ambayo uchaguzi umebakwa, umefanyiwa ni kama military coup tu, yaani imefanyiwa mapinduzi na watu wanajiweka kwenye madaraka kimapinduzi kwa kudanganya kwamba ni njia za kidemokrasia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo chama chetu kitafanya ni kuandika hizo barua, na nafikiri viongozi na katibu mkuu na timu yako mwanze immediately na mtazitoa kwa Watanzania wajue tumeandika kutaka observers waje kupitia mifumo yetu. Tutaandika barua ya kuomba kwa udharura African Union, East Africa Community, Mahakama ya Afrika na mahakama zingine zote kuweka shinikizo kwa Tanzania kwa sababu tumesaini mikataba mbalimbali ya haki za kijamii, haki za kiraia, haki za kidemokrasia, haki za kiuchaguzi kwenye dunia hii na Afrika. Waje wakague mifumo hiyo ya TEHAMA kujua malalamiko yetu sisi Chadema na malalamiko ya wananchi kuhusu wizi wa kura. Kwa hiyo tuta engage pia East Africa, African Union na vyombo vingine vyote vya Kiafrika kwenye kukagua hiyo mifumo. Tutaandika barua na hili nataka litoke hata kesho au kesho kutwa. Tutaandika barua kwa wakuu wa majeshi yote nchini kuwaarifu hali ya hatari ya nchi yetu kwa sababu mifumo yetu imeingiliwa. Kwa hiyo tutaandika barua kwa mkuu wa majeshi, tutaandika barua kwa IGP, tutaandika barua kwa vyombo vingine vyote, ili wasije wakasema haya mambo hawakuyajua, ili kuomba hiyo mifumo ifanyiwe ukaguzi haraka, kwa sababu hiyo mifumo ni mifumo inayohusu uhai wa nchi yetu na inaweza kuleta athari kubwa sana za kiusalama kama haitakaguliwa kwa yale maneno ambayo Humphrey Polepole ameyasema, ambayo actually tulikuwa tunayajua, lakini baada ya kuwa yamesemwa na mtu ambaye ni competent authority, hatuwezi kupuuza. Kwa hiyo tutaandika barua kuwaarifu vyombo vyote hivyo vya ulinzi na usalama ili kuingiliwa na kuangalia mifumo hiyo na kukagua matatizo yaliyomo kwenye mifumo. Tutaandika barua kwa viongozi wa dini zote kuwaomba wawaambie waumini wao wasishiriki uchaguzi hadi uchaguzi utakapokamilika, maana kuna tuhuma nzito ya CCM kuingilia mifumo. Wamekuwa wakiiba uchaguzi, lakini sasa kuna tuhuma ya wazi ya CCM kuingilia uchaguzi. Na hili naomba nilisisitize, itakuwa ni jambo la ajabu sana viongozi wa dini kushiriki kwa njia yoyote Kwenda kusafisha unajisi wa CCM ambao tayari tuna taarifa za uhakika kwamba umeishaingiliwa. Kwa hiyo tutaandika barua kuwasihi viongozi wa dini zote, kwa sababu Mungu tunayemuomba ni Mungu wa haki, ni Mungu ambaye hataki dhuluma. CCM tayari wameshafanya dhuluma. Kwenda kuwasaidia kuhalalisha ni kuchafua dini zetu, ni kuchafua imani zetu. Kwa hiyo tutawaandikia na wao kuwaomba wasishiriki. Na mwisho tutawaambia Watanzania na tunaomba tuwaambie wajue kuwa uchaguzi wa Tanzania umenajisiwa, hivyo wasiwe sehemu ya unajisi huo. Na hili naomba nitumie nafasi hii kuambia, na tutatoa kama nilivyosema huko nyuma, tutatoa tamko hivi karibuni la hatua zaidi za kuchukua, lakini kwa sasa nawaomba Watanzania wasishiriki kwa aina yoyote kwa hicho kinachoitwa campaign, kwa hicho kinachoitwa si shamra shamra, au kuposti au kushiriki kwa aina yoyote kwa unajisi huo ambao unakwenda kuchukua bilioni 700 za kwetu, huku watu hawana maji, huku watu wanakufa mahospitalini, huku watu hawana barabara, barabara za nchi nzima zimeharibika, wanafunzi hawana mikopo, hawana maisha, watu wanalala njaa, fedha zinakwenda kutumika kwa unajisi, kwa uongo. Kwa hiyo wasiwe sehemu ya kwenda kuharibu fedha za nchi yetu. Kwa hiyo hayo ndio maazimio matano ambayo kwa sasa tunatoa kabla ya siku ambayo tutatoa tamko kali zaidi ambalo tutaomba Watanzania wote washiriki ili kuwarudisha hawa watu kwenye sense ambayo wana kiburi ambacho hakijawahi kutokea. Asanteni sana na Mungu awabariki.